Sijui magoli mengine mabeki ya wakabi. Jana si mmeona mchezo ulivyokuwa unachezwa?
Mchezo gani hapa hapa?
Jana ilivyokuwa inachezwa unaona kama walikuwa wanacheza na milingoti. Mnajua mkiwaga kwenye mazoezi siku hizi wanatengeneza ile milingoti. Kwa hiyo wachezaji wanapiga pasi, milingoti imesimama, wanafunga, wanarudi. Ndio kilichokuwepo jana. Sasa sisi hamna ile. Sisi tukienda kupata matokeo lazima tutoe jasho kwa wingi, ili hali tu tupate matokeo.
Bana MZARAMO, mmepangwa na Al Ahly kwenye robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa hiyo hayo ndo mambo yetu.
Kwanza mpinzani mnamzungumziaje ambaye mmempewa nyie wana Simba? Mmeshacheza naye msimu ulioisha kwenye African Football League.
Tuna deni kubwa na Al Ahly. Kama tulichosema tuna deni na Jwaneng, tuna deni na Al Ahly. Al Ahly si anatujua vizuri, yeye mwenyewe hakutaka kupangiwa na sisi. Nakumbuka mechi mbili zilizokwisha, kama una, mechi mbili, yani kwenye mechi mbili zilizokwisha, yani ya kwanza nje ndani na ya pili nje ndani, balaa lake lilikuwa sio dogo. Hii nyingine tulikuja kwa Mkapa hapa, tulimtandika goli mbili akachomoa yeye hadi mwisho, tulimfunga akachomoa, tukamfunga akachomoa, magharibi jioni hiyo. Tukaenda kwake pia, tukaenda tukamfunga dakika kwenye ya 80 akachomoa, ile ndio ikawa ahueni yake. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka, tunataka tukamchune ngozi, yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ile mbili mbili aliyoipata hapa sasa kwa Mkapa, sasa tushafanya rasmi kuwa kaburi kubwa la Al Ahly. Kaburi kubwa la Al Ahly. Kwa hiyo tunataraji hapa tumpige za kutosha, afu kule kwao tukasafiri. Simba sio klabu ambayo inayojitafuta. Yaani uende ugenini unaenda unapigwa 3, 5, huko sie tulishavuka. Tulikuwa kule. Sasa hivi wewe unaona Simba anakwenda kwa Wydad, unamuona Wydad anapata tabu, mwisho wa siku tunaenda kwenye matuta.
Wenye kufungwa 5-3 haiwezekani.
Ile hapana, tatu watakuwa wengine. Kwa hiyo sie tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu mkubwa wametupangia Al Ahly. Unajua tulikuwa hapa katikati, kila tukipangiwa naye tunatoka. Sasa itakuwa mechi ya kisasi. Haiwezekani kila siku sisi tuwe tunatia huruma sisi.
Na ile uvundo lazima utoe MZARAMO.
Kwa hiyo tunakwenda hilo tunajua sisi. Tunashangaa wengine ambayo waliopangiwa nao wanaweka vikao, viongozi kila wakati vikao. Vikao tumeviona leo mtandaoni vinawekwa.
Vikao gani hivyo MZARAMO?
Walisema wanamtaka, wakasema wao ni mabingwa, wao hawamuogopi mtu, lakini toka walivyompata wote wanaugua. Sasa hivi kuna wengine nasikia wana malaria, wengine wamepata UTI, wengine sijui wamepata nini, wakati walikuwa wanawaomba watu wameomba wenyewe, alafu leo hii tena hawataki bwana. Alafu uzuri wake wamekutana ngogwe kwa ngogwe, unjano njano kwa unjano njano, hao ni ndugu. Waondoke, njano moja iondoke. Na sisi tumekutana wekundu kwa wekundu, sie kwetu wekundu na wao kwao unjano njano. Kwa hiyo ungogwe na ngogwe, uwekundu na uwekundu. Kwa hiyo uwekundu na uwekundu sie wala hatukasiriki, tunafurahi sana tumepangiwa na hao wenzetu, lakini nao nayo tunawaambia kwamba wafurahie hao wanaoumwa, basi Mungu awajalie wapone, waone kitu cha kawaida. Huku ndo tulipokuwa tunapasema kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndo mtihani. Birika utapata wapi? Sukari wapi? Kijiko wapi? Kibiriti ndo hii hapa. Walikuwa wanamtaka, amekuja Mamelodi.
Kwa nini nyie mmefurahia sana Yanga kupangiwa na hao?
Sio kufurahia, sisi tulikuwa tunawaambia kwamba ukifika hatua hii ya robo, wao waliokuwa wanasema sijui mwaka robo, mwaka robo, sasa tutaona wao sio mwaka robo. Wao walikuwa mwaka kundi miaka 26 nyuma. Sasa wameingia kwenye mwaka robo, karibuni kwa mwaka robo. Waende nusu ili sisi tubaki na jina letu la mwaka robo. Wao waingie sasa nusu. Kwa hiyo walikuwa wanapaona kwepesi, sasa washaingia. Ndio maana nikakwambia maisha ya ngedere ndo haya.
Kwa maana hiyo mnasema kwamba wao wanaweza wakaishia hapo hapo robo, si ndio?
Sijui mimi nakaa, ndio maana nakwambia watu wamepata, wengine UTI, wengine malaria, wengine wamepata ugonjwa wa kifafa. Kwa maana walivyopangiwa tu nikaona wote wanatia huruma, wanaojiwa viongozi wao wanatia huruma, mtu anakaa anaongea anatia huruma, wengine wamekaa vikao, tumeyaona hayo yote. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna nani, sisi tutakwenda tu kuangalia wenzetu wanavyoweza kufanya mlungu chibidu.
MZARAMO, tunatumia tafsiri ya mchezo huu wa leo kuangazia michezo yenu iliyobaki. Tumemwona Fred Michael namna gani ambavyo anaelezea muda utazidi kuongea. Mnaenda katika michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya robo finali, mnakutana na hasimu wenu wa Al Ahly. Matumaini ya safu ya ushambuliaji Fred Michael yapo?
Kwanza ukizungumzia Simba, Simba yoyote anaweza kukufurahisha.